Oh, watoto wako Bwana Mungu mwema, nimekuja Bwana uwaponye kwa jina la Yesu. Nguvu zako mwingi, nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye. Kama uko na sadaka yako unaweza kuja ukatoa. Oh, nimekuja Baba mbele zako, nimekuja Baba uniponye. Kama uko na sadaka yako unaweza ukaweka hapo. Kwa ajili yangu mimi hapa nimekuja Baba uniponye. Yesu, niko hapa Bwana. Oh, kwa ajili yangu Bwana Mungu wetu, nimekuja Baba uniponye. Yesu, nimekuja Bwana. Oh, na ndoa yangu Bwana Mungu wangu, nimeleta kwako uyaponye. Yesu, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili ya rehema zako. Watu wako wako hapa kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya mamlaka yako Bwana, kwa ajili ya msalaba yako Bwana, kwa ajili ya mateso yako Mfalme, kwa ajili ya upendo wako Bwana. Kuna watu hapa mfalme wa ajabu, kuna mambo zimewashika magumu, wakiwa hapa Bwana wamekuja kupata kupona. Wengine wamekuja kushukuru Bwana kwa sababu ya matendo yako. Wengine wamekuja kusema ni asante kwa sababu ya rehema na neema. Wengine wamekuja kusema kwamba Bwana unaweza, kama yule aliyekuja kusema asante Bwana, na sisi tumekuja mbele zako Bwana kusema asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. Inua tu mikono yako juu vizuri. Bwana, ninasema ni asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia jioni ya leo, tunapoenda kusikia neno lako kwa dakika chache ambazo Bwana umetupa. Neema yako yakashuke juu ya maisha yetu, mapenzi yako yakafanyike juu ya maisha yetu Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Pokea sifa na utukufu kwa jina lako, tunaomba na kuamini. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana, barikiwe. Nataka nisome neno fupi tu kwa dakika moja, kisha tukaondoke mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wale wako nyuma, naomba tusonge kumbele kidogo. Kwa wale wako nyuma, kuna viti nyingi sana huku mbele. Amen. Tusonge tu mbele huku kidogo. Nataka nikazungumze na watu ambao wako karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mtu anifungulie katika kitabu cha Mathayo 25 kuanzia pale 14 na 15 mpaka 18. Tusonge mbele. Kwa wale wako kule nyuma, naomba tusonge mbele, kuna viti huku mbele, maana kuna jambo ambalo Bwana anataka kufanya ndani ya maisha ya mtu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikukuwa ni kuwe Nairobi leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jinsi Mungu alivyo mzuri, nashukuru maana nimekuwepo Nairobi kwa muda wowote ambao moyo wangu, wakati muda wowote ambao sipatikane katika hekalu siku ambayo inafaa nipatikane katika hekalu, huwa ninakuwa na mzigo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wakati mwingine nafanya niombe ombi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana inanilazimisha niombe hata maombi ya kushikilia watu wengine. Kama kuna mtu amepata andiko hilo anaweza kalisomea. Mathayo 25 kutoka 14 mpaka 18. Kuna mtu amefika pale? Basi tasoma. Tena ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyetaka kusafiri, naye akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao. Mmoja akampa talanta 5, mwingine Talanta mbili na mwingine talanta moja, kila mmoja alipopewa kwa kadiri ya uwezo wake. Kisha yeye akasafiri. 17 nasema yule aliyepewa talanta tano akaenda mara moja akayafanya nazo biashara, akapata talanta nyingine tano zaidi. Yule aliyepewa talanta mbili akafanya hivyo hivyo, akapata nyingine mbili zaidi. Lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta moja alikwenda akachimba shimo ardhini na kuificha ile fedha ya bwana wake. 19 inasema baada ya muda mrefu yule bwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao. Bwana, nasema ni asante kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya rehema zako. Neno lako hili Bwana likawe silaha ndani ya maisha ya mtu jioni ya leo. Tunapoondoka hapa tukaondoke na neno hili Bwana, kulingana na mapenzi yako, kulingana na uwezo wako, kulingana na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikazungumze jambo fupi sana kwa dakika chache sana, kisha nikaondoke mahali hapa. Nataka nikanene na mtu juu ya baraka ambazo tunavipokea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani ninapenda tukajadiliane neno hili? Kuna kitu ambacho Mungu amefanya ndani ya maisha yangu wiki hii ambacho ni cha ajabu sana. Na nilipokuwa nikirudi Nairobi, kuna watu wakadhani niliwaambia kwamba sitakuwa Nairobi leo, na kighafla nikarudi nikamwambia kwamba nitakuwepo. Nilipokuwa nikiwaambia kwamba sitakuwa Nairobi, kuna mzigo fulani nilikuwa nao ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa ibadani hapa, nataka nikanene, headline of my word today, it is all about understanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Understanding. Sometimes huwa tunapiga mastori na watu, huwa tunaongea na watu, huwa tunafundisha watu, huwa wewe mwenyewe unafundishwa. Kama vile tunashukuru Mungu maana hapa ndani mtumishi wa Mungu amesema kwamba tuko na neema ya ualimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mwalimu akiwa darasani akifundisha watoto wake, wakati anapouliza swali, mtoto akijibu anasikia vizuri ndani ya moyo wake. Kwa sababu gani? Kile ambacho anakifundisha kinaingia ndani ya watoto ambao anachukua muda wake wa kuwaeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikachukua nafasi yangu nikaulize Mungu, mbona unaniambia nikazungumze neno hili ambalo linahusu kuelewa? Na watu ambao ninazungumza nao ni watu wazima ambao chochote ambacho umekinena wanakielewa. Nikakuja kugundua kwamba kwa muda mwingi sana Wakristo kuna jambo tunapitia, kuna hali tunapitia, kwa sababu tunaponenewa na Mungu hatuelewi, tunapozungumziwa hatuelewi, tunapofundishwa hatuelewi, tunapoongeleshwa na Mungu hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. My testimony, Jumapili iliyopita nikiwa hapa kanisani, kuna jambo nilisema twende tukalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale hawakuwa, tulikuwa hapa na ibada na tukaomba na nikaambia, nikasema hapa nikiwa kwa madhabahu hapa, chochote ambacho uko nacho, iwe ni coin ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe sana, iwe ni shilingi 10 au 20, usiweke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hela hiyo, nenda nayo, kaambie Mungu, sijui ya baadaye ni nini kitatokea. Nikasema toka hapa, kama hujaienda kukula mbuzi ambayo inachoma barabarani, nenda ukachome. Hivyo ndivyo nilivyosema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tulikuwa nao Jumapili nikisema hivyo. And who did it? Did you do what I told you to do? If you did it, raise your hand. Kama ulifanya na unaamini ulifanya kile nilisema hapa. Nilisema pesa yoyote ambayo uko nayo mwisho, usikunywe chai ile ukakule sapa. Nenda kwa hoteli, kula vizuri, kula hiyo pesa yote, hata kama ni pesa hujawahi kula, nunua kitu ule. Nilisema hivi, aliyefanya hivyo nani? Kama kuna mtu alisema hivi, Alifanya vile nilisema hapo. Sana. Na kama ulifanya, kuna kitu imefanyika. Kuna kitu imefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why nimepata mzigo, haikuwa nikuwe hapa leo. Nimesimamisha kazi nirudi Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina uwezekano nikapanda gari jioni nirudi kule nilikuwa Malindi. But nimerudi kwa sababu ya neno hili juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili mchungaji amesema pale, sisi hatutalea washirika. We want to raise apostles, prophets, evangelists, men of God. Bwana Yesu asifiwe sana. And we will not raise men of God if we don't listen, if we don't understand what God is telling us to do. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't know what God did to you if you did it, but I want to say mine. Bwana Yesu asifiwe sana. If you ask my wife, tulitoka hapa kanisani tukaenda, sijawahi jua kwamba pale kwa hizi supermarket siku hizi kumbe zinakuanga na hoteli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliingia pale nikasema leta. Asubuhi wakati tulikuwa juu ya meza nikapigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilisema kwamba chochote ambacho utakuwa nacho nenda ukakitumie. Yaani safisha mfuko wako, safisha simu yako because of the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. I might not preach today, but nataka kuwagombanisha ili niwasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, nilikuwa Malindi, even my wife nilimwambia nikishapanda gari narudi Nairobi. Sikumwambia kilichofanyika ili nipande gari nirudi. Maana kwa nikakwambia narudi, niko kwa njia nakuja Nairobi. Mrs. Apostle, mama yetu tuliongea naye on Saturday, Friday or Saturday, Friday. It was Friday. Nikamwambia I will not be in Nairobi. But look at this. It was a must message. What happened? Ilikuwa nitoke kule tulikuwa kazi, nikasafiri nitoke Malindi niende Mombasa. Kazi ilikuwa nifanye Mombasa ilikuwa inaanza leo Jumanne, alikuwa ananiambia hakuna haja nirudi Nairobi tena, nirudi huku kwa sababu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikapata mzigo. Nikitembea nasikia don't just worship, worship with understanding. If nikitembea nikienda hivi nikifanya kazi nasikia usifanye tu kazi bora kazi. Fanya kazi ukielewa kile ambacho unakifanya. Na Mungu akanipatia good example. Aliyeniita Mombasa ni mtu nimemfanyia Malindi, ni mtu nilifanya kazi huko 2023. Sikuwa na namba yake. Sikumbuki hata jina lake. Nikasema hapa Jumapili, chochote ulicho nacho, go and spend it. Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nilikuwa nafikiria kununulia zawadi, viatu na shule, nikamuingiza shule. Lakini nikaenda pale kwa sababu neno ambayo ilizungumziwa, chochote ambacho Mungu anakizungumza hapa, hata mimi mchungaji huwa nakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimerauka hapa asubuhi, nimepata viti zimepangwa, lakini zilikuwa na vumbi, nikaanza kupanguza. Anything that, chochote ambacho Mungu anazungumza na sisi hapa ili tukakifanye, niondolee hawa hapa. Chochote ambacho Mungu anatuamurisha kwa madhabahu ili tukavifanya, wapendwa, everyone has an advantage of doing it. Praise be to God. Nikapigiwa simu pale, nikaambiwa na rafiki yangu fulani, akaniambia kwamba kesho uko busy. Nikamwambia siko busy. Akaniambia njoo. Wakati ule nimeshakula pesa niko nayo imeisha. Rafiki yangu akaniita kazi. Nilipoenda nikifanya kazi yake, sikujua kwamba Mungu kwa hiyo kazi ya huyu ambaye ninafanya, nimeenda kutafuta fare ambayo inanipeleka kwa kazi yangu ambayo Mungu anataka nikalifanya. Praise be to God. Let us not just worship. I want us to worship with understanding. Let us not just praise, but let us praise with understanding. Let us not just pay tithe because Pastor Dan amesema yule aliye na fungo na alilete. Give your tithe with understanding. Praise be to God. In whatever you are doing, if you don't do it with understanding, you know everyone knows that the devil always come on a wrong Negativities. Praise be to God. But one day atakuja akiwa amevalia mavazi ya harusi, hautawahi jua ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kila mtu anajua shetani, chochote ambacho kinafanyika kibaya ni cha shetani. Kama ulienda kutafuta kazi ukakosa, ni shetani. Kama mtu alikuahidi kwamba atakuoa akakuacha, ni shetani. Kama kuna mtu alikupromise pesa hajakupea, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua ni chochote ambacho kinafanyika kibaya kwa maisha ya mtu huwa inatokana na shetani. Hivyo ndivyo na shetani akivalia vazi ambalo haujazoea kumuona nayo, anapiga maisha yako unaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Some of us, we are not praying because the devil knows if we get that chance to pray, our lives will change immediately as we start praying. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wako kule nje leo sasa hivi wamelala kwa mitaro. Shetani amewashika kwa hiyo mitaro ya ulevi, wamelala pale kwa sababu shetani anajua akipata nafasi hata dakika 2 ya kuamini Mungu na kusema, "Mungu, ninajua unaweza kuniondoa hapa," he will change things. Praise be to God. Everything that we are doing, let us not just do it because we are called men of God, we are called apostles, we are called evangelists, we are called pastors, we are called bishops, praise and worship team leaders, chair ladies. Let us not just do it. How we do it. Praise be to God. Now let us look the life of these three people. The first one, and the Bible says that they were given according to their, yani wanapewa kulingana na uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho nakiombea Mungu anakijibu kwa uwezo wako. Anita, kuna maombi umeomba Mungu nasikia kupea, hakukifanya, ndio maana uko hai umekalia hapo. Maana angekupea hivi ungejisahau. Leo hii pengine hata ungekuwepo. We only tell God that God, you are good because you have given me a car. God, you are good because you have blessed me with a good husband. God, you are good because you have blessed me with a good family. But we don't give thanks to God for not answering our prayers. Nani anaendanga mlimani kuambia Mungu asante hata kama sijaona asante? Nani anaendanga maombi kuomba kusema, "Mungu, hii wiki niliomba unibariki na kazi ukanibariki, nimeona hii wiki ya pili nikuje kuomba"? Watu huenda mlimani wakati wa shida tu, because we pray without understanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes nenda mlimani si kwa sababu ya kulia, enda mlimani kwa sababu ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushuhuda tunasema, nani ana ushuhuda? Mtu anasema, "Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya hii." Hakuna yule amewahi kuja hapa akasema, "Mimi ninashukuru Mungu, last year niliomba ikuwe hivi na haikukuwa, nashukuru Mungu kwa sababu haikukuwepo." We only thank God when we see with our eyes. Dadangu hapo nikakwambia hapa kwa ibada tukiomba, and you will still see them. Nilikwambia, I remember very well what I told you. They will ask you, "Where did you go?" Because it was a surprising. Sure. They will ask you, but it will only happen. Niliongea kinywa cha Mungu. If you believe in it, it will happen. You only believe if you understand that what comes out of my mouth are words of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijapewa neema ya kuongelelea pesa. Nashukuru Mungu wewe uliongelelea, mimi sikuongelelea mambo na fungo, mambo na sadaka, mambo na nini. Maana neema yangu haiko hapo, iko we are distance kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. But sometimes God blesses us not through prayers. God blesses us through listening to His word, doing what He commands us to do. Praise be to God. When Peter saw, wakati Peter anamwona Yesu anakuja, anamwangalia anasema, "Unakaa kama yule ambaye tulikuwa naye ng'ambo nyingine." Yesu hakuenda nao kwa sababu safari ya Yesu haiwezi katoshana na safari ya mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe ukitaka kwenda Mombasa unaenda kutafuta SGR, ndege. Another nini ingine ni gani? Gari. But God does not need car to go to you to Mombasa. That's why anaambia kina Peter, kwa sababu nyinyi ni watu tu, nendeni mtanipata huko. Peter wanafika wanamwangalia, wanasema nakaa, lakini kama ni wewe niite nije. Praise be to God. Akamwambia Peter njoo. Peter akaelewa kitu hapa, kama anatembea juu ya maji. Look at this. He is the living water. Maji ukamwaga juu ya maji nyingine haiwezi, uweze ukatofautisha yenye nimemwaga ndio iko juu, ile ingine iko chini. Maji safi ukiweka na maji chafu zote zitachanganyikana. So God with water anasema yeye ni maji ya uzima, ana uwezo wa kutembea juu ya maji because he's on, yani yeye ni maji tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yeye ni jiwe la pembeni, hata mumpige jiwe, hata mumfanyie nini, hata mumzike na muweke jiwe lingine kubwa juu ya kaburi lake, haliwezi likafanya kitu, maana yeye ni mwamba imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaenda kwa Pilato, wanamwambia huyu mtu anasema kwamba yeye ndiye Mesia. Pilato anasema kama chochote ambacho mtakifanya, damu kitabaki mikononi mwenu. Hange judge because huyu ndiye judge, huyu ndiye lawyer, huyu ndiye judge. Unayetaka kufanya kesi naye, yeye ndiye anaamua kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Understanding anything that will happen in your life. If you want God to bless you, first you have to do something. You have to understand His word. You have to do according to His will so that He can bless you. Some of us, we are passing through challenges. Why? Because we are listening and we don't do what we are told to do. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli.
I'm just a man like you, yes. But now we are the mouthpiece of God. Whatever I'm doing here, it is not my word. Kama ingekuwa neno langu leo hii inafaa kuwa Mombasa. Lakini what happened? Kwani neno hili hakuna mtu hapa angelitangaza? Sijui kwa nini nimelishikilia mimi tu. Nirudi Nairobi. Look at this. Last Sunday we were many here. Tulikuwa wengi, but only one person. One person. I may add only my wife because sisi tulikuwa na yeye. How do we want God to bless us? And we don't do what he commands us to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu, mimi nimefanya kazi sijui miaka ngapi zimepita, nimepoteza na hata jina lake nimesahau. Mbona hizo siku zingine hajawahi niita? Nikasema tufanye hivi, sikujua kwamba ataniita mimi. Baada ya kufanya, simu ikafunguka. Kuna vitu vidogo vinashikilia baraka zetu, si kwa sababu hatuombi vizuri, si kwa sababu hatufungi, si kwa sababu hatufanyi vitu vingine, lakini kwa sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa kile ambacho hajakifanya. How do you appreciate God? Mungu umeniambia nifanye hii, I will do it. I don't know what will come next, but I will do it. Because the Bible says that he is not a liar. He cannot lie. Bwana Yesu asifiwe sana. He is not a man to change. When we are praying, let us pray with understanding. When we are giving, let us not just give, but let us give with understanding. In whatever we are doing, do you know why mbona kanisa leo hii kinadharauliwa? Kinadharauliwa kwa sababu watu wanaenda kwa sababu ya umati. God does not need umati. He only need one person that has a desire of knowing him and doing according to his will. Bwana Yesu asifiwe sana. If you do God's will, He can also turn everything that was supposed to happen to you, He turn them around because you always do His will. For the Bible says that, and at the end times, books shall be opened.
Sijui kama nimesema vizuri. Vitabu vitafunguliwa, kila mtu kwa matendo yake. Look at this. Nabii Isaiah never lied. Chochote Nabii Isaiah anasema inakuwa kweli. Lakini Mungu anamwambia nenda kwa Hezekia, mwambie kifo hii si ya kupona. Anayeongea ni Mungu, si Pastor Dan. Bwana Yesu asifiwe sana. What protect the life of Hezekiah for next 15 years was understanding. At the first time alifundishwa akaambiwa, ukilisha mayatima umefanya kazi ya Mungu. Ukisaidia wajane umefanya kazi ya Mungu. Unaposaidia wale ambao hawawezi umefanya kazi ya Mungu. Wakati kifo inakuja anasema God remember. Remember. Because at the first moment, at the first time, he understand what the word of God says. Leo hii, don't just come to church because watu wanakuja kanisani. Niliomba nikasema hapa, so yeyote nashukuru Mungu Faith umerudi na wengine wanakuja. Because we prayed here and told God, na kila mtu aliomba, tukasema sura yeyote ambayo ni ya huku kwetu watarudi tu, because we love them, they are our sisters and brothers. Hata kama ni kazi, Mungu atawapatia kazi ambayo inafanya wapatikane ibadani. You don't need to work every day, Monday to Monday. You don't need to work from January to December. And I pray to God, mimi sitaki kazi ya kujipatia muda wa ati December ndio ninapata nafasi naweza enda ushago. I thank God for my job because mimi hata nikitaka kwenda leo I will go. Wengine tumefungwa kwa sababu gani? Nimesema hadui, watu wengi wanafikiria anakuja kwa mavazi ya mavazi mabaya, lakini kwa watu wengine anaenda na vazi nzuri. Angalia vazi ambayo shetani anamwendea na Adamu, hiyo Hawa. Huyu mtu hataki tu, anajua ukikula hii utafanana naye, amevalia vazi nzuri sana. Lakini watu wengi wanajua shetani akikuja atakuja kwambie wewe jifanye hapo, Mungu mwenye anapenda atapendi. Yaani wewe unajua hivyo ndio shetani atakuja. No. Anakuja kulingana na jinsi unavyoelewa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine hadui hata kuruhusu ukasikie, kwa sababu anajua ukisikia na ufanye, kifungo inakatika hivi, minyororo zinakatika hivi. Why? Because umeelewa, ukajua kumbe hii ambacho kinanitesa kinanitesa kwa sababu nilisikia hii na sikufanya hii. So if I do this, this will change. If I go this way, it will work. If I go on the other way, it will never work. Some of us, sisi tuliomba hata hapa na wengine wetu, but the blessings that we receive zilifanya tukamwacha Mungu. Because mtoto analia, nitamwacha na nani? Mtoto nikikuja naye kanisani analianga. Je, bosi wangu aliniambia niende kazi Sunday, nikimwambia mimi Sunday naenda kanisani atanivuta, na nimetafuta kazi kwa muda mrefu. You are not serving your boss. You are not serving your boss. Bwana Yesu asifiwe sana. You are not serving your boss. Sisi ambao tunamtegemea Mungu ni kama mlima Sayuni. Sio mimi ninasema, ni neno la Mungu linasema. Hatutatingizika kamwe. Huku itajifunga na huku inajifungua. Look at this. The church is praying. Wanaomba wanasema, Mungu tusaidie. Kuna mmoja wetu ameshikwa, amefungwa. Leo hii ikifika kesho asubuhi atakuwa ameuliwa. Maombi Mungu anasikia, anasema no. You angel, I sent you to the prison. Go and set that man Peter free. No matter who stands at your door, if you understand who you walk along with, no matter who will stand before you, you will overcome them, because the one you serve is the creator of everything in this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Peter is sleeping. Yaani unauliwa kesho na unalala. Una amani ya moyo. Yaani baba, Ya ile ugonjwa iko ndani ya mwili wako, lakini una amani, unalala. Why are you sleeping? Kama watu leo hii landlord akwambie kesho ndio siku ya mwisho, usingizi inapotea. Boss amekwambia nisipopata hiyo pesa ilipotea, wewe usikuje kazi kesho. Unatetemeka. Sio wewe umeichukua, lakini unatetemeka because hiyo ndio Mungu wako. Hiyo kazi umechukua Mungu ukamweka huko, ukachukua kazi yake ukaweka kwa nafasi ya Mungu. Tukihubiriwa tunaelewa kile tunahubiriwa. Tukitolewa unabii tunaamini kwa ile unabii ambayo tumetolewa, tumepewa. Tukifundishwa tunapokea ile mafundisho ambayo tumepewa, ama tunaangalia tunasema kwamba huyu anatabiri maisha mazuri na yeye akae vizuri. Nani alikwambia tukikaa vizuri ndio tunaweza tukatabiri maisha mazuri kweli? Aliyewaambia hivyo nani? Ati ukitaka maisha kubarikiwa haraka, enda tu utoe mtoto kamue. Nani alikwambia kwamba Mungu hawezi akakubariki hivyo haraka? But God will not give you what you don't qualify to get. Bwana Yesu asifiwe sana. He will not give you what you don't qualify for. Bwana Yesu asifiwe sana. Abdul, what you have been praying for and it does not happen, it does not happen because you don't qualify for it. That day you will qualify for it. No matter what will come before you, God will say, this man will not die before I bless him. This man, maisha yake haiwezi haribika kabla anione. Isaya anaenda anasema, mimi nimehubiri Mungu, nimeshasema kile uliniambia niseme, lakini kwa sababu ya maombi ya mtu, kwa sababu ya nguvu ambayo mtu ametoa, yani kuna ile neno unaweza ukazungumza tuna ina nguvu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia, hey, my friend, go back. Go back. Go back to that man. Tell him that, yani machozi yake nimeyaona, amezidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. If you pray with understanding, you will not struggle to get what you want. If you pray with understanding, this kind of man that when wanakuja na kuambia, wanakudanganya that do this, do this, so that God can bless you, they will not lie to you because what you do, you understand it clearly. Bwana Yesu asifiwe sana. Our God is not a beggar. Kuja na 10,000 nikubariki. Our God is not a beggar. He don't need your money to bless you. What he does, he just sits at the corner place. Anakaa tu anaangalia, anasema, pale kwetu, pale kwa ile kanisa, nani ananielewa? Nani ameelewa kile nilisema? Yule aliyesema ndiye Mungu anakuja kwake anamtendea. Ndio maana unaenda sehemu unapata kuna watu wawili, watu watatu maisha yao imebadilika, lakini watu wengine wako pale pale. Unapata mama kanisa maisha yake imebadilika, lakini kuna watu wengine maisha yako pale pale. Unapata pastor ako jinsi yaani yako hivyo hivyo tu, lakini akinena vitu ndani ya maisha ya watu zinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. God can give me what I don't have to give it to you because I don't qualify for it, but you qualify for it. Bwana Yesu asifiwe sana. God looks at me, anasema, Pastor Dan, nikikubariki na pesa sasa hivi ama nikubariki na gari, utaanza kujiinua. Naona sasa Mwengene, siwezi nienda kuhubiri Mwengene. Nianze kusema mimi natafuta makanisa kubwa kubwa ndio niende nihubiri huko. Look at it clearly. Most of the pastors wale wamekuwa ordained, wakapokea, yani wakapokea hiyo wito wa injilisti, wakapokea gari mapema mapema, huduma zao zinaisha. Mtu anaitwa apostle hana kanisa, bishop hana kanisa, pastor hana kanisa, ana nyumbani. Leo ako hapa, kesho ako Kawangware, kesho kutwa ako Kangemi, ile siku nyingine ako Ruai, and is a bishop. It is a title. Is it a title we need? Is it a title that we need?
No.
We don't need titles. We need God to answer our prayers. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Don't take it for granted kukuja hapa. Watu hao Biblia inasema kwamba wakapewa kulingana na uwezo wao. Angalia hivi, Akaangalia akasema, na mimi pia nimepewa mbili, sitaangalia yule amepewa mingi, hii yangu mbili naweza nikaongeza mbili zaidi. Akaenda akaongeza ya pili. Lakini yule mwingine kwa sababu hakuelewa, aliangalia udogo wa ile amepewa, akalalamika akasema, mbona huyu amepewa tano, mimi nimepewa moja, huyu amepewa mbili, mbona mimi nimepewa moja? Akasema hata hii moja sitaenda nayo, nitaweka, akirudi nimrudishie, nimwambie naweza nikaishi bila hata hii pesa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitaweka, akikuja nimrudishie. Hivyo ndivyo hata na sisi tuko kanisani. Kanisani naenda kwa sababu nimepata nafasi, siendi kwa sababu namhitaji Mungu ndani ya maisha yangu. Naenda kwa sababu Jumapili wa Kristo tunaendanga. But there is somebody, no matter how busy he is, huyu Mungu ni mzuri. Niliwaambia Jumapili hapa, I was just a way bridge ya pesa. I was just a way bridge. Yaani unakaa nduthi ni 200, ni 300 na ni ya kukula na inaisha. Ikifika mwisho wa mwezi ukiangalia simu hivi, kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Sam. Sam ananipigia simu. Tunaenda kazi, tunafanya kazi, nikirudi hivi 31st nalipa nyumba, M-Pesa imebaki zero. Kiatu nilikuwa na nyingine mpaka nikaanza kutembea, nikikuja hapa mbele nilikuwa nakanyaga hivi. Juu hapa juu imetokana. Bwana Yesu asifiwe sana. But there is things that we don't pray for. We just understand whom we are walking along with. Yaani ukielewa manguo hautaenda kwa duka kutafuta. Mtu atakuja na akwambie hii inakaa vizuri na wewe, wacha nikuuzie. Bwana Yesu asifiwe sana. If you do, if you, yani ukifanya vizuri na Mungu wako, kuna vitu watu wakienda kung'ang'ana kutafuta, wewe zina kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiongea hapa na anaitwa Maria, nilimwambia wewe huko kwenye unaenda huendi kujaribu, wewe unaenda kubaki huko. Leo Pastor Dana amempelekea vitu zake, maana amepata kazi huko. Hatuombi ukwame hapa, wewe enda popote Mungu anakuhitaji uende, you just go. Kwani mkijaza hizi vitu hapa, mimi niko na pesa gani nitawalisha? Do I have money to feed you? No. If God calls you to Mombasa, wewe enda. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Don't just do what you are doing because you are commanded to do, but do it with understanding. If you don't understand it, even don't do it. Kama uelewi kwa nini unatoa fungu la kumi, ili usitoe. Kama hujui kwa nini watu wanatoa sadaka, ili usitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you will be wasting your time. Don't just come to church because ni Jumapili watu wanaendaga kanisani. Come to church with understanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siku hizi mpaka makanisa zimekuwa mingi na Biblia hii. Sijui ni Biblia, sijui ni maandishi vile ziliandikwa tofauti, ndio maana translations za Bible siku hizi zinakuwa tofauti na ni nyingi sana. We only preach what benefits us on the altar. The gospel is all about that. Bring, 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 bring. Hata pia mimi nataka kupeana. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why sitakuja kuambia kwamba wewe njoo ulete hapa. But the way of receiving is by giving. Bwana Yesu asifiwe sana. A way to receive is by giving. Look at this. For Ezekiel to receive life, he gives. Bwana Yesu asifiwe sana. He gives. For Anna to receive Samuel, alipeana mwanzo. Hakukuwa nayo lakini alipeana. Akasema, God, if you give me, if you bless me, if you bless me, I will give it to you. Bwana Yesu asifiwe sana. We only need to do what we are doing by understanding. You might say, Pastor Dan vile namuona hivi. Na ninajua hata na wengine ambao tulianza nao zamani hawaamini kama nini, because walikuwa wananiona hapa kanisani nishaletewa mpaka manguo. Ndio majuzi Mungu alinikumbuka. Kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa Lilian, Mjaluo fulani, alikuwa anatoka Kariobangi.
Lilian Owino ashaniletea supu, aliniletea na Mungu alitoa ufunuo fulani. Hiyo supu, hiyo kiatu aliniletea kwa sababu kiatu nilivaa hiyo siku ilikuwa imeraruka hapo. And I'm serving at the altar. Bwana Yesu asifiwe sana. We don't appreciate God because he has done it. We appreciate him because even if he has not done it today, by tomorrow he will do it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamshikia Mungu kesi, unasema Mungu, nasikia nilisema sitaki ishe kama sijaoleka. Kuna yule aliomba hivyo, aliingia kwa ndoa mwezi wa 11 haikufika, alidungwa kisu. Wangapi wamedungwa kisu last year? Mandoa zao wamekaa muda unatoshanaje? God protect us wakati sisi tunaona Mungu ametusahau. If you pray and it does not happen, just give thanks to him. Because kama ingefanyika, my friend, you could not be alive today. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unaenda mlimani last year kushukuru Mungu tu wakati amefanya, this year go to appreciate even if haijafanyika. Hata ikifanyika, nenda ushukuru Mungu. Mungu wetu atutafuti. Yaani hata wewe leo hii Papa, leo hii apostle in that your phone. Yaani kuna mtu najua tu. Ai, Pastor Dan, let me cancel this call nimfanyie vile anataka. Because you know, ukiona kwa yangu, you know. Sasa hii yule mwenye nyumba hapa akikupigia, what comes in your mind? Mwenye nyumba akikupigia, nini inakuja kwa akili yako? Pesa. Praise God. Pastor Dan, ukaona simu yake leo ikilia kwako, utajiuliza mbona kwani ni nini? Wacha nishike nisikie kwanza. Hivyo ndivyo hata na Mungu anajua. Kuna watu akiona wamepiga magoti, ndio maana anasema anajua hata kabla uombe, kwa sababu ombi lako ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila mtu najua ombi na anajua hata kabla haujaomba, because wakati unaendaga kwa magoti, Mungu naona nikikaribia, naona nikikaribia, naona isipofanyika leo, kesho sijui itakuwaje. That is your prayer every day. But hakuna ile siku Anita umepata thao tano. Ay, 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 ay. Wewe umesema wakati huna pesa unasikia uzito wa kuja kanisani. You are one of them. Change. Change. We don't come to church because we have received it. We come to church to seek for more knowledge. Biblia kila mtu anaweza akajisomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiimbia kwako, unaweza ukajimaliza. Yaani mimi niweke zawadi na mama yao kwa nyumba, tupige makofi makofi, tu worship. Tukimaliza nichukue Biblia niwasomee, nikimaliza kila mtu aende njia zake. But we come to seek more knowledge. Hata mganga ama mchawi ambao mnafikirianga kwamba wako na nguvu, haizi akakufanyia kitendo chochote kwa barabara mpaka arudi kwa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na nguvu, wewe unaamini ako na nguvu hivyo, lakini barabarani anakuambia wewe utaona, lakini ikifika jioni anarudi, anaenda kwa ile madhabahu yake. Why? Because his strength comes from that altar. And if your altar is stronger than his, hakuna kitu ina happen. Why do the Bible says that no weapon formed against you shall prosper? Because every weapon that are formed are formed by men, and God, the one who is telling us that way, is the one who formed that man. So chochote kile mwanadamu anaweza katengeneza, Mungu anaweza katengeneza ndambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye alitengeneza bahari. Yeye ndiye ana funguo jinsi anaweza kafanya bahari yakatawanyike, watu wake wapite. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye anajua changamoto ambayo uko nayo, atafanya nini ili upite. Why are you struggling? Why are you fighting? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yule anaangalia anasema, yaani ananiona aje? Yaani leo hii Apostle Zana angesema, mbona Apostle hajaniambia kwamba mimi ndio nibaki kama nimesimamia kanisa hili? Aseme Pastor Dan, kwani Pastor Dan kuna nini ambayo sikui?
Apostle ako na kizungu kunishinda. Mimi sijui kizungu. Nilijulia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. We don't receive it because we qualify before men. But we receive it because whom we are walking with has everything. Yani niliuliza mtu swali majuzi. Wewe unasema kwamba kanisani, sijui hapa nilisema mavi nilisema kwamba kanisani mtu akiingia unaanza kumcharge. Kanisa yetu hufai kukuja kama umevaa skirt ndogo, hufai kukuja sijui kama umevaa trouser, hufai sijui kufanya nini. Kanisani ni wapi? Kwani Mama Lucy Waislamu wanatibiwa na Waislamu wenzao? No. Daktari ni yule yule. Kama ni Muislamu anatibu mpaka Wakristo. Kama ni Mkristo anatibu mpaka Waislamu. Hapa ndiyo hospitalini kwetu. Sisi tunakuja kuchukua dawa kwa nani? Aliyewekwa hapa kama daktari, ambaye daktari mkuu anamtumia kutibu watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali Biblia inasema akina Peter na Yohana walienda kusomea udaktari. Hakuna. But what does the Bible say in the book of Mark?